Kaka yako kaoa kimya kimya.
Nani huyo tena?
Umenielewa vizuri. Kisa cha kuoa kimya kimya, kamchukua mtu wa rafiki yake
Eh. Eh, eh.
ambaye mapenzi alikuwa anayounganisha yeye, yaani mapenzi ya huyo rafiki yake na huyo mke wake sasa hivi, maana mtu akishaoa si ndo mke wake, alikuwa yeye ndo alikuwa anaunganisha, alikuwa mtu kati.
Eh, eh. Eh. Yeye ndo alikuwa kati. Kapindua meza.
Kapindua meza kibabe.
Pindua meza, pindua meza, shishi na pindua meza, pindua meza.
Umenielewa vizuri?
He.
Na watu wengi Lokole kaandika pale, kwanza bwana harusi ndo ilikuwa wakubaliane kimya kimya, ila bwana harusi ndo ile kupata hela ya nani ya ile hela nini unaita watu bibi harusi na bwana harusi kwenda kule nini unahitaji ile na honeymoon.
Ya honeymoon.
Bwana harusi alikuwa anataka ile kuna ule mgahawa kule Zanzibar mnaweka chakula ndani ya maji kinakuwa kinaelea.
Eh, ule ulikuwa chini ya maji eh.
Asa wakati anataka kuonyesha nanasi kamuonyesha bibie.
Oh oh.